Mjukuu wangu, hebu ukumbatie huo mti. Mpokeeni, mpokeeni. Mke wangu.
Be.
Sadiki yuko wapi?
Sadiki? Hata sijui kweli alielekea wapi.
Basi poa, wewe mimi niende.
Ah, sawa. Mume wangu. Mbona unaondoka na kati unajua siku humo ndani tumelala njaa, eh? Na hujaniachia kitu chochote.
Mke wangu, kiukweli kwa sasa hali yangu sielewi kabisa, maana hata vibarua kule shambani havipatikani, ila kuna kazi naenda kufanya, naomba uvumilie, nikipata pesa nitaleta tule, mke wangu.
Nikuvumilie? Yaani mimi nivumilie, nikuvumilie, nivumilie njaa? Maana hapo sikuvumilia kitu kingine zaidi ya kuvumilia njaa. Hivi nafikiri mume wangu kuna mtu anaweza vumilia njaa? Ha?
Mke wangu, shika hiyo hapa basi.
Hii 500. Hivi 500 inasaidia nini mume wangu? Eh? 500 au 500 hii ndo ya kusema kwamba au unaniongeza hela nyingine unanitania.
Lakini mke wangu, unaposikia kwamba maisha ni magumu, hali ni ngumu, hebu naomba uelewe basi. Eh? Nimeshakwambia mimi sasa hivi hali nilionao ni ngumu. Hebu naomba univumilie. Eh? Hebu jaribu vaa kiatu changu. Eh? Mimi sijawahi kukaa nikapata pesa nikaitumia peke yangu. Eh? Angalau kidogo wewe mke wangu unapendeza, unavaa nguo nzuri. Nikipata pesa tutakula. Eh? Naomba nivumilie.
Sikiza kwambie mume wangu. Tunapokwenda kuelekea ni pabaya. Hiyo vumilia vumilia isiyoeleweka mimi itanishinda. Sio kila kitu nivumilia, tunavumilia shida zingine, sio shida za njaa. Au kuna watu wengine wanawahudumia, mimi nakuja tu kudanganywa. Wewe labda kutakuwa kuna sehemu zingine unapeleka pesa. Tuambiane. Lakini sio leo hii njaa, leo tumeshinda, leo tumelala, leo tumekula, tena tukila kwenyewe 500 tena robo. Haya maisha yanapoelekea yatanishinda.
Eh?
Tunapoelekea tunaenda kushindwana.
Yaani mke wangu unashindwa kuvumilia hii nani kidogo tu.
Kuvumilia. Sasa sikiza nikwambie kitu. Wewe si umeniachia hii 500? Subiri. Nitajiongeza.
Eh?
Nitakuta ugali dagaa.
Hizo unazoleta sasa ni dharau.
Saiza.
Salama tupo.
Mwenye chumba yupo?
Yupo, hapishe hodi huko ndani.
Hodi. Hodi. Mwenye chumba hichi hodi. Wewe dada, mbona dharau wewe? Naita muda wote wewe, yani unasikia afu unaletea dharau. Boya lako lipo?
Boya?
Eh.
Boya gani?
Si mume wako au?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Mimi sijui.
Au kanikimbia? Na muda gani hujalipia kodi? Sasa sikia. Kila siku mume wako anampiga chenga dingi, sawa? Kila siku anafanyaje? Anampiga chenga dingi. Sijui unanielewa hapo. Sasa leo nimeamua kutinga mimi mwenyewe, sawa? Msela nani? Msela mavi, si unajua eh? Sasa sikia, nilichofuata hapa ni nini? Ni maokoto. Sijui unaelewa kitu hicho? Nilichofuata ni maokoto, sawa? Sasa sikia, bora lako leo likija mwambie msela mavi ameingia. Sijui unanielewa hapo?
Sawa.
Baridi.
Baba, likizo imefika. Naomba unipeleke kwa babu yangu.
Ni kweli mwanangu, maana toka nimekuzaa sijawahi kukupeleka kwa babu yako, ila naomba uvumilie kidogo, nikipata muda nitakupeleka kwa babu yako, sawa baba?
Ndio baba.
Noma. Okay, tumeongea mengi sana lakini kuna jambo nilikuwa nimesahau. Mimi bwana nina shida moja, maana nimeshatafuta mfanyakazi wa huko mashambani anipigie mishe manake. Sasa nimeshamkosa anayenipigia kazi huko maporini. Vipi, unaweza kuwa unamfahamu mmoja wapo ili niweze kufight mambo yangu?
Ndiyo, anapatikana. Nadhani yupo na jina lake anaitwa Ali Sadiki, unampata?
Huyo sina kumbukumbu naye, kwani yupoje?
Yaani anaishi Majengo, Majengo barabara ya 3. Na yule bwana jinsi ninavyomjua na namsikia anapiga kazi. Anapiga kazi.
Anaweza kweli?
Anaweza.
Yeah.
Anaweza. Kwa hiyo unaweza kumtafuta. Kiukweli anaweza kazi. Nisiongee mengi, wewe mwenyewe utamshuhudia, utamuona mwenyewe kwa macho yako mawili.
Basi sawa, nashukuru sana rafiki yangu.
Hivi mama, lini mtanipeleka kwa babu yangu?
Hilo swali la kumuuliza baba yako, sio mimi. Mimi mwenyewe tangia niolewe hapa, baba yako hajawahi kunipeleka kwa babu yako. Ananiambiaga tu ni huko Mlela, mimi sikufahamu, kwa mzee Sadiki.
Nasema hivi, hii likizo lazima niende kwa babu yangu. Haiwezekani kila nikiwaambia mnipeleke hamnipeleki.
Sasa utaenda vipi na kati hupajui?
Taulizia.
Mimi mwenyewe tangu nikuzae nikimwambia nipeleke kwa babu yako hanipeleki.
Na nasema hivi, ni vyovyote vile niende kwa babu.
Jamila, kwa nini mara zote nakutongoza unakataa? Tatizo ni nini?
Umenitongoza mara kibao, kwani wewe usichokijua kitu kama mimi ni mke wa mtu?
Mume wako mwenyewe boya yule, hana lolote, mlima vibarua.
Nani?
Boya.
Mimi siwezi kukubalia kwa sababu nampenda mume wangu. Sawa? Na hizo pesa ni za kwako na umaskini ni wa kwetu. Nishakuja kuomba pesa hata siku moja kuja kwamba zitusaidie matumizi kule nyumbani. Sana anazimudu mwenyewe. Kwa boya gani alionao wewe umemwona nao yeye kwa yeye ni boya? Siwezi kukubalia kwa sababu nampenda mume wangu.
Sawa. Ila utanikumbuka. Ananikataje yule mwanamke wakati mimi ndio nampa kazi mume wake? Acha wataona. Hebu acha niondoke, haina shida. Habari ya kazi?
Salama. Karibu.
Asante. Mbona naona kama vile kazi yangu haiendi?
Kiukweli tajiri, mimi nilikuwa na muda mrefu naumwa kama wiki moja. Kwa hiyo hapa ambapo paliishia nimepaanza tu jana.
Hapana, mimi naona muda unaenda, alafu mimi nahitaji kazi yangu iwahi kuisha. Kama inaonekana uwezi, basi mimi naomba niweke wengine wafanya kazi. Kazi inaonekana yani hupo serious na kazi. Kazi bado umefanya kidogo tu, alafu sehemu iliyobaki ni kubwa.
Bosi, hii sehemu ni ndogo kweli?
Hapana, mimi naona kama vile unataka kunicheleweshea kazi, mazao yangu yanakufa.
Si imebaki kidogo tu jamani.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naomba tuishie hapa, niweke wafanyakazi wengine.
Lakini
hamna vya lakini. Nimechokisema, nimesema hivi, tunabishana na kuanzia leo kazi yangu ishie hapa, ondoka, pesa yako hii hapa.
2000 jamani.
Unakataa hela, hata hii utaikosa.
Sehemu 15,000 napewa 2000. Da.
Haya, beba majembe, ondoka. Naweka wafanyakazi wengine. Sikutaki. Sikutaki, ondoka.
Haya bwana.
Ondoka.
Haya maisha mbona yamezidi? Mbona kila kitu ninachokifanya kiendi mbele? Au ni kwa sababu nilishindwa na masharti ya mganga baada ya kwenda kutafuta mali, wakaniambia nimtoe mtoto wangu wa kumzaa, tena mtoto wa pekee nayemtegemea baadaye. Au nikubali masharti ya mganga nimtoe mwanangu kafara. Mbona mwanzoni nilikuwa na maisha mazuri tu, japo sikuwa na pesa nyingi, lakini kibanda changu kilikuwa kinaniingizia kipato. Sasa kila kitu kimeharibika. Hapana, ngoja nifanye kitu, liwalo na liwe.
Baba, unaenda wapi?